True boy. Yeah. Kijiji cha Manchwa kimejenga magorofa ya mchanga. Mvua ilipofika, kila mmoja katafuta mwanga. Samaki wa bwawani wanauza maji kwa bei, lakini mto wenyewe unaomba ruhusa kupita njia. Nimeona ndege akibeba mawe mgongoni, akihedi kujenga kiota juu ya mawinguni, lakini upepo ulipobadilisha lugha, manyoya yakawa deni, safari ikawa adabu.
Uchumi, uchumi ni kivuli cha mti gani? Mbona jua linachoma walio chini? Uchumi, uchumi ni meli ya nani? Mbona bahari ni moja, lakini bandari si zetu sote?
Panya wameketi kuhukumu nafaka, wakati ghala linafungwa kwa minyororo ya karatasi. Kengele ya shule inalia kama tumbili porini, watoto wanahesabu ndoto badala ya vitabuni. Soko la kesho limeuzwa jana usiku, walinzi wakishangilia funguo za kufuli. Mkulima anapanda mwezi kwenye ardhi kavu, anavuna ahadi zilizopitwa na mavuno. Nikauliza nyota, kwa nini mnang'aa mbali? Zikajibu, tulijifunza kukaa mbali na moshi. Nikauliza ardhi, kwa nini umenyamaza? Ikasema, mbegu nyingi zimekuwa hotuba.
Uchumi, uchumi ni kivuli cha mti gani? Mbona jua linachoma walio chini? Uchumi, uchumi ni meli ya nani? Mbona bahari ni moja, lakini bandari si zetu sote?
Upepo utakapoacha kubeba siri, miti itasimulia nani alikata mizizi. Na siku mito itakaporudisha sauti, tutajua uchumi si namba pekee, bali maisha ya watu.
Uchumi, uchumi, uchumi kwenye mfumbo.